Alo, asante sana. Leo nina furaha, nina furaha juu ya nini? Hii ni 2024 na tunataka kuingia 2025. 2025 ni mwaka mpya na kama vile tuko na bishop mpya, kuna message anataka aende kutupatia kwa sababu tunaingia mu 2025. Sisi wote tuko na besoin ya restauration, nouvelle restauration, na kunaandaliwa event kubwa le, itakuwa event ya 2 jours, le 27 na le 28. Kumbe unakaribishiwa ku adresse ya 425 Makatire. Tuna kijana wetu mpya, mtoto wa mchungaji, alizaliwa katika mazingira ya Kikristo na leo amekuwa bishop. Kuna maajabu anatenda kwa kupitia jina la Mwenyezi Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Sitasema mengi, lakini nitaenda kumkaribisha ye peke, atasema jina lake. Karibu bwana mchungaji.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa jina mimi ni Bishop Omari Wilonja, nawakaribisha na nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tumekuja siku ya leo kwa ajili ya kuwatangazia habari njema sana katika muji wetu wa Ottawa, 425 MacArthur Avenue. Tuko na kanisa la Porte de Grace ambalo tutaenda kuwa na mkutano kuanzia tarehe 27 mwezi wa 12 2024 mpaka tarehe 28, yani siku mbili tu, na itakuwa kuanzia 17h ile le 27 na le 28 tutaanza ibada yetu na 10h30. Kwa hiyo tunawakaribisha ili muweze kuishi ukuu wa Mungu. Sisi ni kanisa la Lango la Neema, na kupitia Lango la Neema Mungu amefanya miujiza mingi sana. Hapa tumeona jinsi ambavyo Mungu ametendea watu miujiza, watu wamepona, wagonjwa wamepona, watu walikuwa na matatizo mbalimbali yametatuliwa. Basi tutawapatia baadhi ya wandugu ambao wametendewa miujiza na Mungu waweze kumshuhudia Mungu kwa makuu ambayo amewatendea. Asante sana.
Asante sana, hatutaenda mbali na kwa kweli kuna matemoignage mi peke ni témoignage viva. Kuna watu walitoka Nairobi bako na témoigner. Jameni, tumsoutenir kijana mpya, anasema na Mungu, ana mkono wa Mungu. Kuna dada fulani alitoka Europe, leo anakuja kutoa témoignage yake yenye ametendewa katika hii kanisa. Asante sana, mtufate kwa huyu dada. Dada, jambo.
Jambo papa.
Nilikufata sana kutémoignage zako na niko nataka watu wanatufataga utuambie Mungu alikufanyia nini na ulitoka wapi na leo uko wapi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Tantine Rebecca. Mi nilikuwa naishi Sweden, ndiyo Europe.
Ulikuwa naishi Europe. Kama gisi niliwaambia kuna matémoignage kutoka Europe mpaka Canada. Ulikuwa naishi Sweden.
Amen. Ndiyo bwanangu ndio alikuwa anaishi hapa Canada.
Okay.
Ilibidi nikuje hapa nimfuate hapa kwenye anaishi. Wakati nilifika hapa tuliingia kwenye matatizo ilikuwa mingi sana. Bwanangu alikuwa mgonjwa na mimi mwenyewe nilikuwa bado sijapata vitambulisho vya kukaa hapa kwa sababu nilikuja tu kama gisi mtu aliniinvite. Na wakati tulifika hapa bwanangu alikuwa mgonjwa sana na alikuwa amepungukiwa mpaka na nguvu ya kiume. Donc nilikuwa sijue tena kama nitapata mtoto.
Amen.
Wakati bwana ilifika wakati bwanangu anagonjwa sana, kukakuja mtu rafiki yangu tu akakuja akaniambia, kuna mahali ambapo mi naombea, kama unaweza kuja huko wende kuko mkono wa Mungu, Mungu atakusaidia. Na mi namshukuru Mungu kwa sababu sikushita, nikasema tutaenda huko kwa sababu nimetafuta uponyaji. Tukaenda huko na bwanangu. Siku tu tulifika pale kukanisa, tukakutana profeta watu wakatupokea. Wakati wa maombi profeta akakuja akatuita, kisha maombi profeta akatuita akasema, mimi nimeoneshwa jambo hivi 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 kuhusu nyinyi. Tukasema ndio baba, ndio hali yenyewe tunaishi kwa saa hii. Lakini Mungu alitusaidia, profete wakaanza kutuombea, watumishi wa Mungu wakaanza kutuombea. Baada ya wiki mbili profete Ebia ombea akasema kama nimeoneshwa unabeba mtoto uko na mimba.
Amen.
Basi na mie nikanyamaza kimya, lakini nilijua hali yenye bwanangu iko, nilikuwa nimekata tamaa, sijue tena kama nitachukua mtoto. Nikasema bwanangu hana nguvu tena ya kiume, nitabeba yeye mtoto. Lakini kupitia maombi walimuombea, wakatuombea si wote, bwanangu akapona. Baada ya miezi mbili nikachukua mimba, nikazala mtoto. Na kwa ile mimba nilipitia shida ya mingi sana, nilikuwa bado sijapata vitambulisho. Kila kwenda hospitali, kwenda kwa ecography, nilikuwa nalipa pesa za mingi, ma $600 kuingia, na bwanangu alikuwa yeye peke ndiye anatumika, lakini tulivumilia kwa haya yote. Na wakati tulikuwa naendelea kumaombi, profete ule Biaombe akatuambia, nimeona unaenda kuzala kuna makaratasi.
Amen.
Nikasema Mungu asaidie basi.
Wakati mimba inaeneza miezi 9 bado sijapata makaratasi. Muwiki 2 niende nizale. Profeti akatupigia simu, tulikuwa kunyumba. Akasema bado hamujapata vitambulisho. Bwanangu akasema bado hatujapata. Akapiga akatuombea tu a partir ya telefoni. Wakati alituombea akamwambia bwanangu piga simu kwa immigration. Bwanangu akapiga simu kwa immigration na wakashika simu, na walikuwa habapokea yake simu yetu kila siku. Bwanangu alikuwa anawapigia simu, lakini hiyo siku walishika telefoni, bwanangu akaongea nao, akasema okay, acha tuangalie. Ikafika jioni nikapokea message kwenye email yangu, nikakuta wakanitumia vitambulisho, mapapie za kunisaidia kuzaa.
Amen, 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 amen.
Namshukuru Mungu sana.
Témoignage ni ya mrefu na nitaweza kupenda siku moja ni kuinvite uongelee en profondeur.
Ndiyo.
Message gani ni utaweza kupatia vingine binadamu wengine baisha kuwa déçus na mambo ya Mungu, peut-être baisha sikia maneno mengi mengi ya mapastera baamini mpaka wanakuwa naenda mpaka kwa vitu vya ushirikina. Message gani utaweza kwenda kuwapatia mwisho wa mwaka huu?
Nawaambia wa ndugu zangu wamtumaini Mungu. Ndio kuna Mungu, kwa Mungu ndio kuna miujiza. Hii masiku watu wanasema kwa shetani tu njoo kuko miujiza. Hapana, Mungu anaweza yote.
Amen.
Wamtumainie Mungu na wakuje katika seminari tuko nayo, kwa mkutano tuko nayo, wataona mkono wa Mungu.
Asante sana dada. Na walikeni hapa, najua kweli ushachoka na makanisa tofauti na maréalités ya mapastere nini.
Amen.
Mungu anatenda maajabu. Mungu anatenda maajabu. Ndio we peke uje kufata témoignage vivant, unaambiwa ni le 28, le 27, le 28 décembre, donc à la veille ya nouvelle année. Kweli Mungu yupo, utaweza kuwa kweli ulikuwa usharegea regea, peut-être ulikuwa unapenda kwenda kulazimisha résultat, lakini Mungu akuaki na lazimishiwa. Weka imani lako katika Mungu, Bwana Yesu atakusaidia. Témoignage bado zinaendelea. Asante, karibu dada. Unaitwa nani?
Naitwa Shimene.
Unaitwa Shimene. Témoignage gani utaweza kutupatia kwa mwisho wa mwaka kufatana na église yenyewe inaitwa Porte de Grace, lango la neema mkiswahili?
Okay, Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mi naitwa Shimene, niko Burundi, naishi Canada.
Canada fasi gani? Toronto, Ottawa, Quebec?
Ottawa, naishi Ottawa.
Ah, okay.
Nimefika hapa mwezi wa 6 2024. Nimetoka Burundi, nikafika hapa nilikuwa na mimba. Lakini nilikuwa na ugonjwa, tumbo ilikuwa inaniuma. Nikaikaa siku moja, nikaenda kanisani moya hivi hapa Ottawa, nikaona kabisa hiyo kanisa siwezi. Nikafika natoka, kutoka nikaifika hapa nyumbani, nikapigia pasteri wangu wa Burundi, nikamwambia pastere, mimi kama utafutie kanisa ngendaombea hapa, mimi naona sitaweza. Pastere akasema ndakutafutia. Pakupita masiku nikaenda masoko moja hivi hapa Ottawa, nikakutana na wengine mama, tulikuwa tunajuana Burundi, tukasalimiana. Kusalimiana, kaambia ndakuja kukuona. Hatikupita masiku akaja kuniona. Kuja kuniona tukaongea, tukaongea. Nikamwambia matatizo yangu, nikamwambia nilikuja niko na mimba, niko mgonjwa. Akasema unaingilia kanisa gani? Nikasema mimi kawaida naona sina kanisa inaingilia hebu. Akasema okay, kuna kanisa moja hivi hapa Ottawa, naweza nikakupeleka uangalie kama unaweza pona. Nikasema ndiyo. Hapakupita masiku, kuwa ni samedi, akanipeleka. Kaingia mpaka kanisani. Kufika tu kanisani nyuma ya 10 minutes 15, Profete Msema akasema mi naona uko na shida, tumbo na kuuma sana. Nikasema ndio, nilikuwa silali mara
Ngoja ngoja kwanza, ulikuja ku kanisa kuja kama vile kusherekea dimanche ya hiyo, wala ulikuwa na témoignage ulikosha pata juu ya na Porte de Grace, wala ulikuja tu kusali kama vile kawaida utaweza kwenda kusali?
nilikuja kusali kama kawaida kawaida kabisa. Unasikia kuna kanisa fulani, unasema leo nisishinde nyumbani, acha niende niangalie, niingie nitupe muda kama gisi makanisa yengine tunatupa muda. Lakini nikaenda kufika pale, haikuwa kutupa muda. Kufika pale akanambia Profete Musema akasema we uko na shida tumbo na kuuma sana. Nikasema ndiyo. Akasema kuanzia leo utalala na dosia ya tumbo inaishi.
Amen, amen, amen.
Ni
Kama unatufuata sema amen.
Amen. Nikatoka hapa usiku nikalala Pako maombi yangine ya lundi nikakuja tena, pako na ngine maombi ya vendredi nikakuja tena, samedi ilikuwa nikumalizia. Hakupita masiku nikaingia mhopitale wakati wa kwenda kuzaa. Nikazaa, kazaa vizuri, lakini pakakuta wengine ugonjwa sasa wa tasio. Tasio inakuwa inapanda, inashuka, inapanda, inashuka. Mpaka waganga wakanambia, wadoktari, tutapata kukupa mashine ya kuku unajipima, unajiangalia, gisi kinashuka, gisi kinateremka, gisi kinapanda, gisi kinashuka.
Na baada ya hapo matatizo ya tumbo tena ausikiagi tena.
Alishaisha, alisha mbele si enda hata kuzala.
Asante sana. Jameni, Mungu anatenda maajabu. Kama hajakutendea pengine sio safari yako, na pengine imani yako ni ya aba, ni ya, tanto uko kubafumu, tanto wewe peke hauendi kukanisa, tanto unakuja kukuta wewe unajichanganya, lakini kuna watu kweli Mungu anawatendea kwa sababu kila kitu kiko na muda wake.
Tumbo
Sasa message gani utaweza kupatia wanatufata yenye Mungu yenye utaweza kuwashauria wenyewe wanashindwa kupatia imani yao Mungu alishachoka pengine?
misaada naweza kupatia wenye wananisikia, lango la neema pako Mungu.
Asante sana.
Mkono wa Mungu uko.
Amen.
Baitike, basipoitika mimi nimeuona. Unajua uko na mimba na tumbi na kuuma kabisa. Nilikuwa nasema hivi kabisa ndazaa huyu mtoto ndamfikisha salama. Lakini kupitia kwenye maombi na kanisa la Lango la Neema nimezaa na nimezaa vizuri. Niko salama.
Asante sana. Jameni, lango la neema, Mungu anasema, Mungu anatenda. Njooni tupokee miujiza ya Mungu. Tunawakumbusha tena ni le 27 tarehe 27 za mwezi huu wa 12. Uamke 2025. Peut-être uko na plan yako, kuna maombi yako utamwambia Mungu, ndio ushuhudie, uwekwe mkono wa Mungu. Tunapata wengine invite by invite bako témoignage ziko za mingi. Na hiyo yote peut-être na wewe una tatizo yako, utaweza kuja. Muamini Mungu, muamini Yesu. Asante dada, karibu kwa meza yetu.
Asante.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Safi.
Unaitwa Safi. Miujiza gani Mungu amekutendea katika kanisa ya Porte de Grace?
Mungu amenitendea mengi.
Amen, amen.
Nilikuwa nasumbuliwa na magonjwa muda wa miaka 3.
Muda wa miaka 3.
Nilikuwa natoa chafya nyingi sana, nikitoa chafya damu zinatoka. Nikianza kuoa na kuoa tu ni damu ndo zinatoka.
Na ilikuwa wakati ya corona tena.
No, haikukuwa wakati ya corona.
Corona iko ishaisha.
Corona ilikuwa ishaishi. Ikabidi nianze jielekeza katika hospitali. Nilipofika hospitali wakaniambia eti no, tutakupima pete tuko na tuberculose. Nikaenda pima, wakaniambia tuko tunaona kama vile uko na kuwa mtu mwenye uko na tuberculose. Kwa hiyo inabidi tukupe dawa. Nikakuwa mnyonge kabisa sasa, nikakuwa kama vile sijui niseme nini. Wakanipa dawa. Waliponipima wakanipa dawa. Nilipofika na dawa nyumbani nikasema mimi sio symptômes za tuberculose parce que mtu wa tuberculose anakuwa anatetemeka baridi mno, na tuberculose Canada siwezi ishi naweza kufa. Nikatupa dawa sikuzitumia. Sasa huku Canada ukimaliza dawa ule ule muda mpaka upitilize tena vipimo. Nilipoenda tena wakaniambia eti tutakutransfere kwa mwingine daktari.
Ngoja kwa zile dawa ulimalizaka ile kira au kukunyoka zile dawa.
Sikukunywa. Sikukunywa parce que roho yangu iliniambia usikunywe.
Amen.
Nikabeba sikukunywa, bakanitransfere kwa mwingine dokta. Bakasema hali ni ile ile, mtu ashanje. Ule dokta aka kwa sababu vile kisi nilikuwa toa chafya, humu mapua mlikuwa mnafungana, mlikuwa vidonda vingi sana. Nikilala sikuwa naweza kupumua, nilikuwa napumulia kwenye kino. Ikabidi ule dokta akasema no, ni cancer, il faut tumpime vipimo vya cancer. Mimi nikasema koma, sisi symptôme gani ya cancer unaweza nipa cancer eti hivi vidonda gisi vinakutoka na uko nasikia hapa hapa kumbavu pana kuuma, yani uko na cancer. Nikasema no, nikakataa, lakini akasema no, uko na cancer. Bakanitransfere parce que kwa sababu uko nakatana ndo gisi bakanitransfere kwa mwingine, wakasema no, mumpatie ni tuberculose. Bakanipatia dawa za TB nitumie miezi 3. Hiyo miezi 3 nilizotumia hizo dawa, kidonge kimoja siku moja. Nilikuwa fanya nikitumia hiyo dawa, mkojo uko natoka ni kama vile maji ya hembe, jus iko jaune na iko mzito kama vile jus ya hembe.
Ndio gisi nilikuwa nafanya na nilikuwa nasikia njaa sana. Nikamaliza vidonge, nikarudi nikamwambia nimemaliza vidonge, hakuna hali iliyobadilika kwenye mwili wangu, hali ilikuwa ni ile ile tu. Nikasema mbona hali ni ile ile? Wakasema no, ifo mumuache, msimpatie dawa yoyote ile, mumuache tuone gisi vitakuwa. Wakakuwa wako wananiita kwenye mahospitali, sikurudi na sikuwa naenda eko, nikakaa nyumbani. Hali iliendelea kuwa mbaya zaidi. Nilikuwa nikilala, nikikula, natapika vitu vyenye niko natapika, vimoja vinatoka puani, vingine vinatoka kinwani. Yaani kwenye niko nalala mie nilikuwa nalala na mashashe kwa sababu kuzuia ile nikitapika, na poubelle
Ilikuwa karibu na kitanda.
ilikuwa karibu na kitanda. Nikitapika kama vikuenda kwenye oreiller itaenda ku poubelle na kubadilisha kila saa. Ikabidi nikakaa tu hivyo, nikakuwa niko nafuatilia maombi kwenye mitandao, nikakuwa niko nafuatilia vitu vingi, sikupata uponyaji. Mmoja siku tu niko nyumbani nasumbuka, mama akaniambia hivi, mimi niko natoka kwenye maombi, na hiyo maombi inaitwa Lango la Neema. Mimi naona kule watu wanapona miujiza. Safi, ushasumbuka sana. Hivi hii ugonjwa wako ni kitu kidogo, jielekeze uende kule. Nikasema hapo hivi gisi uko unaniambia ni kweli? Eti ndio, nimesikia matémoignages ni ya mingi sana, wende. Nilijiandaa nikaja. Mie kuja tu, mie kufika kwenye mlango wa kanisa, nikasikia kama vile mwili ulikuwa mzito, me ukakuwa mwepesi, nikajisikia kabisa niko mwepesi sana.
Amen, amen, amen.
Nikasema sikutoa hitaji wala sikuita mchungaji, sikuita profeta yoyote niseme eti mimi najisikia hivi najisikia hivi, no. Nilikaa tu kimya, nikakaa kwenye kiti kwa sababu niliona kueleza matatizo yangu nimeshaeleza sana, sipati solution. Nikaona kukaa kimya itakuwa ni jibu tosha. Nilipofika tu nikaanza kuoa humu, kila mtu yani kama mtu yuko nakoa, kila mtu anakuangalia, huyo atatuambukiza, huyo atatuambukiza.
Anageuka nyuma.
Profete Msema akasema eti unakoa sana, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Nikarudi nyumbani, nikaanza ona kikohozi kinaenda kinapunguka, kinaenda kinapunguka. Gisi niko nakia kwenye maombi na ndo gisi kikohozi kinaanza kiko kinapunguka. Peut-être gisi tuko tunaongea na wewe hapa, ingekusha nikimbia gisi nilikuwa mbele. Ikabidi nikakaa, nikabakia sana ile kutapika, kutapika. Na usikusema imoja siku tu tuko kwenye maombi, Profete Biaombe akasema hapa kuna mtu iko na lala me alali, iko na tapika, iko na vitu vya gazi viko natoa hapa, vinatoka vinatapika kabisa. Mungu anasema tuombe, lakini anionyeshe huyu mtu kama ni nani. Me anasema hapa hapa kwenye tuko, huyu mtu yuko hapa.
Wow.
Mie kwenye niko sikusema ame, sikujibu, nikasema Mungu wangu, mroho yangu nikasema Mungu ameniona. Ndo akaomba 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 akaomba, na mimi nikajishika hapa hapa kwenye zio, kwa sababu nilikuwa nikisikia hapa hivi kuuma na nikisikia tu maumivu pale pale, na vitu vinaanza toka, vilikuwa vinanuka gazi, yani vilikuwa gazi ya mingi, na sukari yake ilikuwa kama vile soda mkinywa, kama vile mtu anaweka soda kisha unakia vitoa vitu sasa vyenye vishapondekana vitapishi binakuwa kabisa biko vinanuka. Yaani nikikuwa niko chumbani watu wote hawaingii. Gisa alipomaliza tu kuomba nikarudi nyumbani. Hiyo siku nikaenda lala, sikutapika. Nikasema Mungu wangu, hapa ku Porte de Grâce kuko mkono wa Mungu. Ni vyakula ambavyo nilikuwa sili kwa wote muda, nilikuwa situmii dagaa.
Témoignage ni ya mzuri na tutaweza kutaka iendelee, na najua watu watataka waendelee wafike nayo kumwisho.
Ndi
Pole sana jamani, mtaweza kumuona mtu anapendeza, yuko mugari, amevaa chonga, amefanya nini, kumbe mumwili ana matatizo. Najua kweli ndugu yangu, inakuuzi ni kiburi, utaweza kuwa na matatizo. Njoo kanisani, ndio ku Porte de Grâce uje kuombewa. Hakuna matibabu eti hakuna malipo eti utalipa mamilioni, utaombewa ku telefoni ute ba pasteri ba Nigeria, ba Tanzania, ni ba pasteri betu, miujiza yetu kwa watu wenyewe wanajua, wabembe wa kwetu, wasema Kiswahili wa kwetu, sio eti utalipa manauli. Jameni, njooni mupate huduma. Najua kweli una matatizo. Message yako ya mwisho kwa watu wenyewe wana matatizo, lakini ile kiburi ya uzima ile hawataki kuja kupata huduma, utaweza kuwaambia nini?
naweza kuwaambia jameni, Mungu yupo na Mungu anaponya.
Amen.
Njoni kwa Mungu na Mungu atawapa uzima na atawaponya. Kama unasumbuka na kanisa,
Njooni kwa Mungu na Mungu atawapa uzima na atawaponya.
ndio. Kama unasumbuka na kitu chochote, hakuna kitu kinachomshinda Mungu. Karibuni, njoni mukaone makuu ya Mungu.
Asante sana, naona mtazidi kufuatilia vipindi vyetu vya matangazo, matemoignage, mahubiri ya Porte de Grace, lango la neema. Hapa huduma upo kama vile nimesema le 27 le 28 njoo upate jinsi ya kuingia 2025. Najua kweli na matatizo, una matatizo, lakini kinakusumbua ni kiburi, kinakusumbua wewe peut-être unajua bishop fulani mimi namfahamu, pastor fulani mimi namfahamu. Or ile kumfahamu kwanza ni advantage, au utalipa mamilioni na mamilioni kwenda napanda mavyo, nende kuombewa Tanzania, nende kuombewa Kongo, nende Nigeria, nende Ghana, kumbe uko hapa Toronto, uko Ottawa, uko Montreal, uko Quebec City, uko Sherbrooke, uko Gatineau, uko Cornwall. Njoo uje kupata huduma. 2025 itakuwa ni anena wewe peut-être utaweza kuja kutemwanye. Bishop, neno yako ya mwisho bwana.
Neno langu la mwisho ni kuambia watu kwamba karibuni sana katika huduma ya Lango la Neema. Ni huduma ambayo imejengwa chini ya misingi ya manabii na mitume kama ambavyo Biblia inasema. Na mkutano wetu titre yake inasema kwamba Kristo Mungu Mkuu. Inatoka katika kitabu cha Tito sura yake ya 2 mstari wa 12, na watumishi wa Mungu watakuhudumia.
Amen.
Tuko na Profete Msema, tuko na Profete Byaombe, baba zetu wa kiroho watakuhudumia. Karibu sana na uweze kuona mkono wa Mungu. Amen.
Amen. Asante.